Aje aje mzee.
Shwari babu, nakuaje?
Shwari shwari. Kwa majina unatambulika kama nani?
Natambulika kama Shabani Musa.
Shabani Musa. Leo nilikuwa nimekuja kupiga mastori na wewe. Hichi kipande kinaitwaje hapa kitaa?
Hichi kinaitwa Ndanda na Tandamti.
Ndanda Kariakoo.
Na Tandamti. Yeah, Kariakoo babu.
Sawa sawa, Kariakoo kuna anatokea KINGSMUSIC au sio? ALIKIBA anatokea huko.
Yeah, ndio.
Kumekuwa na malalamiko sasa hivi wasanii wa Bongo Flava kuitwa Mandojo na DOMOKAYA wanalalamika lile neno la ye baba, wanalifahamu? Wanadai kwamba wamelichukua kwa kundi lao. Je, wewe unalionaje hilo?
Hilo sijafuatilia sana, lakini ALIKIBA kama ALIKIBA mimi ninavyomchukulia ni msanii ambaye anaimba na namchukulia ni msanii wa kawaida, japokuwa watu wanamjaji tofauti. Mimi namchukulia hivyo kama ni msanii wa kawaida, anapiga kolabo zake vizuri, japokuwa watu wana ile ni staili yake tu ya kuimba. Hiyo ni kama mtu mwingine tu anaweza akaimba, ila yeye ndio staili yake ipo hivyo. Kwa hiyo hilo swala sio kwamba la ajabu, ni la kawaida sana kwa mimi ambavyo nalichukulia.
Kwa hiyo wewe ulitaka kuwashauri nini Mandojo na DOMOKAYA labda juu ya sakata ambalo wao wanazungumza wameibiwa neno la ye baba?
Hamna. Hizo kwa mimi ninavyowashauri wachukulie tu ni jambo la kawaida kama wasanii. Wapo watu wasanii wengi tu wakubwa ambao kila mtu ana kiki zake za kutoka katika mziki. Kwa hiyo sio swala la kugombana. Ni swala la kawaida tu kama msanii, wamchukulie tu kama msanii mwenzao na sio swala la kugombana.
Wewe ulishawahi kulisikia hilo neno labda lilitamkwa kwenye nyimbo yoyote akina Mandojo na DOMOKAYA hapo nyuma?
Hilo ye baba. Hilo ye baba nilisikia watu wanalizungumzia. Wanalizungumzia wengine wanalioji kama ni maswala tu ya kawaida, lakini mimi nilikuwa nalichukulia tu ni jambo tu la kawaida. Ye baba. Japokuwa watu wanalijaji tofauti. Sijaingia kiundani zaidi.
Wewe kwa upande wako labda linakuvutiaje hilo neno?
Hilo neno ye baba. Kwa jinsi jana mshikaji anavyolitamka, alafu na wewe ukilisikia katika muziki sasa katika collab zako jinsi anavyopiga pale akiperform, yeye unamuona kabisa huyu mwanamuziki akipiga vile kuna manjonjo fulani vile jinsi unavyosikia.
Wewe kwa upande wako labda ALIKIBA akiwepo hapa anapiga show Kariakoo na Diamond akiwa anapiga show Kariakoo hii, wewe unaenda kwenye show ya nani?
Kwa show ambayo mimi naenda kwa sasa hivi. Kwa show ambayo naenda naikubali. ALIKIBA yuko fresh kwenye kuimba. Kwa hiyo namkubali timu ALIKIBA.
Kwa hiyo ni timu ALIKIBA.
Yeah.
Poa poa mzee baba, umetisha sana.
Poa poa mwanangu.
Pamoja.
Poa poa, haina noma.
Mzee.
Fresh ndugu yangu.
Aje aje.
Kama kawaida.
Mizuka mizuka.
Fresh.
Kwa majina unatambulika kama nani?
Mi Ramadhani.
Bwana Ramadhani.
Yeah.
Wewe ni timu nani? Timu Diamond au timu ALIKIBA?
King Kiba.
Wewe timu Kiba. Mbona watu wengi wa Kariakoo wenyewe ni timu Kiba, kwa nini?
Na yule jirani yetu kama kawaida.
Jirani hapo sio?
Kama kawaida.
Anyway, kumekuwa na malalamiko ya wasanii ambao sasa hivi kidogo wamepotea kwenye game, Mandojo na DOMOKAYA wanalalamika juu ya neno ye baba ambalo ALIKIBA analitumia kwenye nyimbo yake ya Kadogo. Wewe kwa upande wako unalichukuliaje?
Mimi naona yupo sahihi.
Yupo sahihi kulitumia neno ye baba kwenye nyimbo zake?
Yupo sahihi.
Wewe unahisi labda wale jamaa wanavyolalamika kwa wameibiwa na jamaa wako sahihi pia?
Wale wa jamaa
Mandojo na DOMOKAYA wanavyolalamika kuwa wameibiwa ni wako sahihi pia?
hawapo sahihi.
Hawapo sahihi kwa nini?
Hawapo sahihi.
Wewe unasema kwamba wanakosea, wanamdhalilisha bwana ALIKIBA.
Ya.
Leo hii hapa kulikuwa na show, Diamond Platnumz anafanya Kariakoo na ALIKIBA anafanya Kariakoo. Unaona hisi timu gani ambayo itajaza zaidi?
Tajaza zaidi, huwezi kujua.
Huwezi kujua.
Huwezi kujua.
Sawa sawa mzee baba, umetisha sana.
Da.
Poa. Aje aje.
Yes, niambie.
Mambo vipi mkuu?
Kilombo inakuwaje?
Shwari shwari. Kwa majina unatambulika kama nani?
Mimi bwana najulikana kwa jina ya Kilo Safi.
Kilo?
Safi.
Bwana Kilo Safi, leo nilikuwa nataka nikuhoji swali moja tu la kibaba zaidi.
Naam.
Wewe unamfahamu vipi ALIKIBA?
ALIKIBA tunamfahamu kama mwanamuziki wetu ambaye anatuburudisha katika moyo.
Sawa sawa. Hivi sasa kulikuwa na malalamiko ya wasanii ambao wanalalamika ALIKIBA amechukua neno lao la ye baba ambao amelitumia kwenye nyimbo yake mpya ya Kadogo. Wewe kama mdau wa mziki au mpenzi wa ALIKIBA unalichukuliaje?
Hilo kiukweli mimi nilikuwa napenda wanatakiwa watu wachukue habari zilizokuwa njema, wasichukue habari ambazo zisizokuwepo. Kwa sababu mwanamuziki siku zote anatoa burudani kwa wote. Kwa hiyo kama atachukua habari ambazo zisizokuwepo, kuna washauri wanaochukua habari hizo wachukuliwe hatua ili wasije wakaharibu burudani za watu.
Sawa sawa. Kariakoo leo hii kaandaliwa show labda hapo ng'ambo Msimbazi kaandaliwa show ALIKIBA na hapo hapo pia kaandaliwa show Diamond. Unaona hizi show gani itakuwa kubwa zaidi?
Hapo kwa sababu wote wanamuziki wa Bongo hapa hapa wote, mimi nasema tunawakubali kwa wote yani.
Tusimvunje mtu nguvu wakati tayari na yeye kashaanza kutoa burudani na watu wamezikubali. Kwa hiyo mimi napenda wote tunaopenda muziki na burudani, ikiwezekana tuweze kushare huku na huku, yani ili wote wapate.
Mambo vipi mkuu?
Bwana fulu mzee baba.
Mzuka kabisa.
Mzuka mwingi yani.
Sawa sawa. Kwa majina unatambulika kama nani?
Kwa jina la maskani Choksi from Brazil hapo.
Choksi from Brazil.
Kwa jina la ukweli ile Abudi.
Sawa sawa. Bwana Choksi, mimi nataka nifahamu kitu kimoja tu kutoka kwako. Unamfahamu vipi ALIKIBA?
ALIKIBA mwenetu kitambo sisi tunamjua vizuri yani.
Sawa sawa sawa.
Tunamuelewa yani.
ALIKIBA amekuwa watu wanamzungumzia sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, wakina Mandojo na DOMOKAYA wanasema kwamba ameiba lile neno la ye baba. Wewe kwa upande wako labda unalichukuliaje ukiwa ni mdau au mpenzi wa ALIKIBA?
Mimi naona wote wanazingua tu. ALIKIBA mwenetu sisi tunamuelewa, kwanza nyimbo zake sio matusi. Yani sisi hatumfanishi nao wengi wengi unaangalia matusi. Ukikaa na mabi mkubwa nini, unasikiza nyimbo zake ile safi na salama. Sio matusi, oh si namna gani vipi ile. Ndio maana tunamuelewa, tunacheza naye mgozi hata mtaani. Yani fresh, yani mwenetu maskani tunakaa naye ile baridi fresh. Tunamuelewa ni mwenetu. Nyimbo zake tunazisikia tulikuwa na mabi mkubwa hatubadilishi wala nini, yani ile safi. Kwa ni mwenetu tunamkubali ile safi na salama.
Sawa sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia maisha ya ALIKIBA mtaani kwake hapa yako fresh kabisa, hana mabaguzi yote na watu.
Fresh yani hana ubaguzi yani fresh kwa sababu ni mwenetu. So lazima tuwe kwa kila mtu, yani hata akipita ile baridi ile safi.
Watu wengi wamekuwa wakilalamika, hata mapresenter nani wamekuwa wakilalamika kwamba ALIKIBA labda anajisikia. Wewe kwa upande wako ukiwa kama mtu wa karibu wa ALIKIBA unasema
Kujisikia ile kupo tu, si binadamu ule, na hata kama ajisikia ataonekana anajisikia tu. Kwa hiyo lazima ile zile zipo tu mtaani.
mambo?
Poa.
Kwa majina unatambulika kama nani?
Abdulmuksiti Alei.
Nani?
Abdulmuksiti Alei.
Abdulnus Jale.
Ale.
Mambo vipi bwana Abdulnus Jale?
Poa.
Umetoka shule leo?
Aa.
Kwa nini hujaenda shule?
Skuli bado haijafunguliwa.
Shule bado haijafunguliwa.
Ehe.
Okay, uko kidato cha ngapi au unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la sita.
Darasa la 6.
Ehe.
Sawa sawa. Bwana Almus Jale, mimi nataka nikuulize unamfahamu vipi ALIKIBA?
ALIKIBA. ALIKIBA ni msanii mzuri sana.
Ni msanii?
Mzuri.
Ni msanii mzuri sana. Leo hii ukisikia labda kuna malalamiko ya watu wanalalamika bwana ALIKIBA ametuibia neno letu la ye baba, wewe unajisikiaje kama mshabiki wake?
Najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya?
Ehe.
Unawaambia nini wale wanaosema kwamba ALIKIBA ameiba neno lao hilo?
Waache tabia zao.
Waache tabia zao.
Ehe.
Sawa sawa, nashukuru sana. Vipi mzee?
Poa mjomba, naitwa Muri Ali.
Kwa majina unatambulika kama nani? Muri?
Ali, yeah.
Bwana Muri Ali, unamfahamu vipi ALIKIBA?
ALIKIBA, namfahamu ALIKIBA kwa usanii wake, yani kwa uimbaji wake,
Sawa sawa. Je, tabia labda za mtaani hapa ALIKIBA unazionaje, ziko poa au ziko ovyo?
siko fresh tabia zake.
Sawa sawa. Mandojo na DOMOKAYA wamelalamika katika mitandao ya kijamii kuwa ALIKIBA ameiba lile neno la ye baba. Wewe kwa upande wako labda unalichukuliaje?
Ile neno mimi nachukulia kwa upande labda kama kazima usanii kwenda kuomba wimbo nini, kaandikwa wimbo, yani kachagua wimbo gani ndio huo kaomba.
Wanalalamika kuwa amelichukua lile neno la ye baba. Wewe unalizungumziaje kama mdau wa tasnia ya music Tanzania?
Ile neno kwa ALIKIBA kwa usanii wake, kwa jinsi alivyo hivi sasa na hela, itakuwa ile neno labda kalinua kwenye makaratasi, kaandikiwa nini, kachukua mziki sasa.
Kwa hiyo unataka kuniambia lile neno kalinunua kwenye makaratasi?
Yeah,
Kwa hiyo bwana ALIKIBA yuko sahihi kabisa, hajaiba neno la mtu kwa sababu ana hela nyingi sasa hivi.
iko sahihi kabisa, kwa sababu ana hela nyingi sasa hivi.
Unataka kuniambia watu wengine wanaendelea kutoa bla bla mtaani huko nini wanatafuta kiki?
Wanatafuta kiki sasa hivi na wao wana pesa, hawajielewi kwanza. Wanatafuta wasanii wapate hela na wao wasanii baadaye.
Mambo vipi mkuu?
Safi.
Kwa majina unatambulika kama nani?
Naitwa Macheda.
Nani?
Macheda.
Macheda.
Yeah.
Macheda, naona umepiga kitu cha wekundu Msimbazi hapa.
Sawa sawa kabisa.
Hii ni Liverpool eh?
Liverpool.
Sawa sawa, tuachane na Liverpool. Unamfahamu vipi ALIKIBA?
Namfahamu kama msanii.
Unamfahamu kama?
Msanii
Sawa sawa. Mimi nataka nifahamu ALIKIBA sasa hivi anatumiwa kwa kuiba neno la ye baba kwenye nyimbo yake ya Kadogo. Wewe labda kama mdau au shabiki wa ALIKIBA unazungumzia nini juu ya hilo sasa?
hawezi kufanya kitu kama hicho.
Unawaambia nini wale wanaoendelea kuzungumzia hilo jambo?
Labda anatafuta kiki tu.
Wanatafuta?
Kiki.
Sawa sawa.